Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu kupitia Idara ya Kazi imetoa elimu ya sheria ya kazi kwa wafanyakazi na waajiri wa sekta za ulinzi Septemba 4 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam. Akizungumza, Kamishna wa Kazi Susan Mkangwa amesema sekta ya ulinzi imekuwa na malalamiko yanayotokana na ukiukwaji wa sheria za kazi, hivyo elimu itasaidia kuondoa changamoto zilizopo.
Leo siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2024 tuko hapa Karimjee na wadau wa sekta ya ulinzi nchini, na kazi kubwa iliyotukutanisha hapa ni kutoa elimu kuhusiana na sheria za kazi katika sekta hii ya ulinzi nchini. Kwa hiyo tuko hapa na waajiri pamoja na wafanyakazi wa sekta ya ulinzi nchini. Na semina hii tumeitisha sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya kazi, mahususi kwa ajili ya kupeana uzoefu, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na sheria za kazi. Na dhumuni kubwa la kuitisha semina hii katika sekta hii, tumeona kwamba sekta ya ulinzi binafsi nchini ni sekta mojawapo kati ya sekta ambazo zinaongoza kuwa na migogoro na malalamiko ambayo tumekuwa tukiyapokea mara kwa mara ofisini. Malalamiko hayo yametokana na wafanyakazi katika sekta hii kufanya kazi bila kupewa mikataba, lakini vile vile yapo malalamiko mengine ya wafanyakazi katika sekta hii kutokuandikishwa na kulipiwa michango ya hifadhi katika mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini yapo malalamiko pia mengine ya kuachishwa kazi kuholela, lakini na mengine pia ya ukiukwaji wa sheria za kazi kwa ujumla. Sasa tutakuwepo hapa kwa siku mbili kwa lengo moja tu la kupeana uzoefu, lakini vile vile la kufundishana kuhusiana na sheria za kazi nchini. Na ni mategemeo yetu kuwa mwishoni wa semina hii ya siku mbili, waajiri na wafanyakazi wa sekta hii watakuwa wamepata elimu, watajua wajibu wao ni nini katika sheria za kazi, mwajiri atajua wajibu wake ni nini kwa mfanyakazi, na mfanyakazi atakuwa ameelewa haki zake ni nini katika sekta hii. Na mwisho wa siku kwa pamoja tutatoka na maazimio katika kuboresha sekta hii ya ulinzi binafsi nchini.
Sisi NSSF tunasimamia sheria ya hifadhi ya jamii. Katika kusimamia sheria ya hifadhi ya jamii, tunawapata wanachama wetu kupitia kwa waajiri. Waajiri hawa ambao wapo katika kada tofauti, na sehemu ya wao wakiwa ni walinzi. Tunakutana na ndugu zetu hawa, lakini tunakutana katika mazingira ambayo pia ni mazito ya kuweza kuwatolea huduma. Sasa tunaitumia fursa hii ya kukutana na wadau, viongozi wa makampuni ya ulinzi, kuweza kuwakumbusha kwamba sheria ya hifadhi ya jamii basi ni kuweza kuhakikisha kwamba wanachama, kwa maana wafanyakazi mlionao, wanaandikishwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini si tu kuandikishwa, lakini ikiwa ni pamoja na kuwafikishia haki zao, kwa maana ya kwamba michango kwa ajili ya mafao.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru idara ya kazi, ni wenzetu, tunatoka wizara moja, wametualika kwenye hii semina ya siku mbili. Jukumu letu kubwa ni kuyasema yale mazuri ambayo yanatolewa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ambalo kubwa kabisa mfuko una jukumu la kutoa fidia pale ambapo mfanyakazi atafariki, atapata ajali au atapata ugonjwa uliosababishwa na kazi. Hapa katika semina tutajadili sheria iliyounda mfuko, majukumu makuu ya mfuko, lakini pia mafao mbalimbali ambayo yanatolewa na mfuko. Kikubwa pia tutaangazia wajibu wa mfanyakazi na wajibu wa mwajiri katika kuhakikisha fidia zinatolewa kwa ustahiki na kwa wakati sahihi.
Sisi kama OSHA tumekuwa tukishirikiana nao sana katika masuala mengi ya usalama na afya mahala pa kazi. Hii katika semina hii tumekuja kwa ajili ya kuja kuweza kuwahimiza ili waweze kuelewa nini umuhimu wa kuandikisha maeneo ya kazi OSHA na kuzingatia sheria za usalama na afya mahala pa kazi. Hasa ikizingatiwa kwamba miongoni mwa maeneo ambayo yana changamoto nyingi za kiusalama na afya ni maeneo ya sekta ya ulinzi. Kwa sisi OSHA leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu hii ili angalau wadau hawa na wenyewe pia waweze kuona kwamba Wao kama sehemu ya ajira wanawajibika vipi kuhakikisha kwamba wanafuata sheria ya usalama na afya mahala pa kazi, ambao tunatarajia baada ya hii sheria, baada ya hii ushiriki wetu hapa na awareness tutakayoitoa hapa itawezesha wadau hawa kuweza kujua kwamba wanapaswa kufanya nini ili maeneo yaweze kuwa salama na vile vile waweze kufuata sheria yetu hii ya usalama na afya mahala pa kazi.